Nchini Tanzania, huku vyama mbalimbali vikiendelea na hatua za kutoa fomu na kuwachuja watia nia. Wakati haya yakijiri, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimeonekana kutia chachu kubwa katika mchakato wa uchaguzi huu. Tofauti na kwa vyama vingine vikubwa vya upinzani, huu utakuwa ni uchaguzi wa pili kwa ACT Wazalendo, huku kikitajwa kwamba ndio chama cha siasa kinachokuwa kwa kasi zaidi kuliko chama kingine chochote nchini Tanzania. Mwandishi wetu Sammy Awami amepata fursa ya kuzungumza na kiongozi wa chama hicho na mmoja wa waanzilishi wa ACT Wazalendo, Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe, na kwanza alianza kwa kumuuliza wamewezaje kupiga hatua kiasi hichi huku wakiwa na muda mfupi tu katika ulingo wa kisiasa.
Sio kazi rahisi kujenga chama cha siasa na kikapata nguvu na kuota mizizi nchi nzima. Haikuwa kazi ambayo ilikuwa imenyooka, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwanza mimi nilivyofukuzwa katika chama nilichokuwepo, chama cha Chadema, kulikuwa kuna options za rahisi nyingi sana. Ningeweza kujiunga na chama kingine chochote, ningeweza kujiunga na chama kingine cha upinzani wakati ule, au ningeweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini hukufanya?
Kwa sababu kwanza, hili la pili la kwa nini sikujiunga na Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mimi naamini katika mfumo imara wa demokrasia katika nchi. Ndio drive yangu ya maisha yangu siku zote, na nimekuwa najitahidi kuwa consistent katika hilo kwamba nchi inahitaji mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Lazima ifikie wakati ambapo chama chochote kinaweza kuunda serikali na nchi ikaendelea kuwepo, na niliona kwamba ni iwe ni utume wangu kwenye jamii.
Barabara hii ambayo bila shaka mnaifikiria kuipita ya kuwa na mgombea ambaye ametoka CCM kuja kwenu ni barabara ambayo Ukawa iliipitia wakati uliopita, na wengine wanaamini kwamba matokeo hayakuwa mazuri sana. Kwanza, nini kinachowafanya kwamba nyinyi mpite barabara hiyo hiyo?
Kwanza, si kweli kwamba matokeo hayakuwa mazuri, na ni mambo ambayo yananisikitisha kwamba tunakuwa simplistic. Tunatazama mambo kwa muono mdogo baada ya kuona kwa muono mkubwa. Edward Lowassa na wenzake walivyoingia upinzani mwaka 2015 wamewezesha upinzani kukua sana.
Unaamini?
Idadi ya kura, yes, kwa idadi ya kura, kwa idadi ya wabunge, kwa idadi ya madiwani na hata uwezo wa vyama kujiendesha kwa maana ya ruzuku na kadhalika. Na Edward Lowassa na wenzake walipoondoka, kama Lowassa aliingia na watu 100 Chadema, hakuondoka na watu 100 kurudi CCM, ameondoka labda na watu 30 tu 40, kwa kuna watu 60 ambao wamebakia. Hiyo ni hatua. Kwa hiyo kama mkipiga hatua 10 mbele halafu mkarudi nyuma hatua 3, hamjarudi nyuma. Mngerudi nyuma hatua 15 ndio mngesema kwamba mmerudi nyuma. Kwa hiyo namna ambavyo tunalitazama swala la watu ambao wanatoka CCM wanaingia upinzani na baadaye wanarudi, ni tunalitazama kwa kitu kinachoitwa self pleasing, kwamba kujiridhisha ndani badala ya kutazama uhalisia.
Naam, ni mwanzilishi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe kama alivyozungumza na mwenzangu Sammy Awami.